Lakini nitumie fursa hii kuwafariji. Ni kweli tulikuwa na mkutano wetu pale Shinyanga B, tumemaliza na mwenyekiti pamoja na mheshimiwa diwani wakaeleza misiba hii ilivyotokea. Nikasema hapana, mimi kama binadamu ambaye ninashiriki na nyinyi nyote kwenye furaha, kwenye shida, lazima nije nijumuike na nyinyi. Na kweli Mungu amenisaidia, tumeanza msiba ambao ulikuwa kule Shinyanga B, lakini tumefika kwenye msiba hapa na bado kuna msiba mwingine kwa Mama Ngolo. Ndugu zangu, sina maneno mazuri ya kuweza kusema, lakini ninamwomba Mungu awafariji. Ni kweli kila mtu ana safari yake ya mwisho. Mungu amemchukua, tuzidi kumwombea. Poleni sana ndugu zangu, na zaidi tuzidi kuombeana. Sisi ambao Mungu ametujalia tupo, tujitahidi kutengeneza hadithi nzuri za kusomwa na watu. Tujitahidi kutengeneza mahusiano mazuri ambapo siku ukiondoka watu yale mema yako watu waendelee kuyaishi.
Ndugu zangu, ni kwamba kijana aliyefariki kwa jina alikuwa anaitwa Hassan Ibn Swedi. Alikuwa ni mtoto wa kiume mwenye miaka 4. Asubuhi ya leo ameamka akawa anafanya shughuli zake za kawaida na watoto wengine kucheza, lakini kwa muda mchache watoto wenzake kama kawaida wamempitia wakawa wanacheza cheza maeneo haya ya nyumbani, lakini Mungu akapenda afike mahala ambapo kuna visima hivi vya Karoli ambavyo tunatumia maji haya kwa manufaa ya maisha yetu. Walipofika pale watoto wakawa wanacheza, walikuwepo walinzi wakajaribu kuambia vijana kusogea hapo si vizuri, inatakiwa kuepuka maeneo hayo, lakini kwa kuwa ni watoto walighafilika. Bahati mbaya mmoja akawa ameteleza, akawa ametumbukia katika kisima hicho kimoja. Wakajitahidi sasa wale wachota maji ambao wapo maeneo hayo na wale walinzi wakajitahidi kumwokoa maisha, kwa sababu hawaelewi kuogelea ndani ya kisima, hawakuwahi kufanikiwa kumpata. Wakafanya juhudi wakapata mwili huku akiwa amekwisha fariki. Kwa hiyo jambo la kwanza tukaamini kama amekufa, tulichokifanya tulimkimbiza hospitalini kwa msaada wa haraka sana, ikaonekana mtoto amekwisha meza maji kwa wingi. Tulichokifanya tulitoa taarifa kituo cha polisi, wakatoa msaada wa haraka vile vile bila mafanikio. Kwa hiyo kwa muda huo wa saa 6 mtoto huyo akawa amekata roho.
The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.